Over the last 30 years, we have become the most overfed, undernourished nation on the planet, creating a modern-day epidemic of obesity, diabetes, cancer, high blood pressure, and high cholesterol, to name a few. This all comes down to one simple need: better nutrition. We need to choose foods with better nutritional value. But shopping for the right fruits and veggies and becoming label and ingredient experts is not only confusing, but who has the time? And our fast-paced lifestyles, convenient foods only add to the problem. Everyone acknowledges the problem. We have the solution. We're the NeoLife Club, and we're here to help you be your best. To look better, feel better, and live better.
Leta simu. Yes, let's appreciate Madam Celine kwa makofi tafadhali. Yes, good afternoon. Good afternoon. Yes, can you say hi to your neighbor? Muulize jina lake, ameamka vipi, siku iko aje? People are too serious for life. Msalimie jamani. How are you, cameraman? Yes. Kwa wageni wetu, to our guest today, my name is Fred. For those who it is their first time to see me, my name is Fred, Fred Mwirigi. Yes.
Kiswahili kwa wingi, Kizungu kidogo.
The hardest one. Okay. Yes, kwa majina naitwa Fred Mwirigi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia hii nafasi ya kuweza kuongea na sisi. Niliweza kubarikiwa zaidi nikaweza kupatiwa hii fursa ya NeoLife baada ya kumaliza chuo high school. Nakumbuka wakati ule nikiwa miaka 19 maliza, nikaitwa pale chuo kikuu cha Nairobi. Wakaniambia, nikapewa nafasi ya mbili ya kuweza kufanya a degree in electrical and electronic engineering. So hiyo ndio kazi ambayo nilisomea pale chuo kikuu. But nikiwa pale tu nimeanza anza first semester, first year, rafiki yangu ambaye alikuwa pia mwanafunzi wakati ule alikuwa anafanya kazi na hii NeoLife. Nakumbuka alikuwa amefanya hii kazi au hii biashara for 3 good years. And for 3 years maisha yake ilikuwa imebadilika. Yaani vile alivyokuwa anaishi maisha yake niliona iko na tofauti kidogo ukicompare na other students pale nje. Nakumbuka pia wakati ule akionyesha one of the checks ama ule mshahara ama ile pesa ambayo kampuni ilikuwa inamlipa wakati ule, niliweza kuona amelipwa shilingi 100,000 za Kenya. Na alinieleza ya kwamba yeye amekuwa akifanya biashara part time. Yaani wakati hayuko class ndiye anafanya biashara yake. 2 to 3 hours for 3 years alikuwa amejenga biashara ambayo ilikuwa inamlipa 100,000. Na aliniambia yeye alijoin biashara kwa sababu ya kitu moja tu. Alikuwa anasomea udaktari. Alijoin biashara ili aweze kusaidia mzazi wake kujilipia school fees at the university. So nikiwa pale pia nami nikaanza kujiuliza maswali. Hivi itakuwaje rafiki yangu ambaye tumetoka village moja, sehemu moja pale nyumbani Meru, yeye anawasaidia wazazi wake. Mimi hapa hata nahitaji ule usaidizi hata kumliko. Maanake I'm a firstborn, mimi ndio mzaliwa wa kwanza. Niko na dada zangu wanne, mzazi ni mmoja, our mother. So nikaona kwa kweli pia hata mimi nikaja kujituma kidogo. Mimi sijui wewe, nikaona nikaja kujituma niweze kujiunga kwenye hii biashara. Kuna uwezekano nikitia bidii kaa yeye, huenda nikamsaidia pia mzazi wangu kuweza kutusomesha shule. Sikuanza kwa sababu nilielewa hizi bidhaa, maanake sikuelewa. Sikuanza kwa sababu opportunity nilikuwa naijua hapo awali. I never worked for anybody before. Yeah. So nikaja nikaketi mahali ambapo niketi hapa siku ya leo nikasikiliza biashara. Ile part ya kwanza Selina ameongea kuhusu afya, tukule vizuri, tukule vibaya, sikushikanisha. Kumbuka nilikuwa kijana wa miaka 19. Nikiambiwa nisikule chips nashangaa vipi? Chips ndio napenda zaidi. Akisema usikule kuku ule ambaye huyo kuku ndio napenda zaidi. But wakati walikuja wakaanza kuongea pesa, wakasema pia kuhusu zile bidhaa ambazo pia tuko nazo zingine, especially zile za afya. Nilipendezwa sana. Maanake niliona watu wametengeneza pesa. Ile siku walikuwa yani, watu walikuwa wanaongea hiyo siku walikuwa kweli wamevaa vizuri, wamevaa suti nzuri, tai nzuri.
Yaani watu wanakaa pesa. Mimi sijui kama unalielewa nikisema watu wanakaa pesa. Unajua unaweza enda sehemu watu wanakaa tu. But ile siku nilikuja nilipata watu wengi hapa wamejaa wamevaa suti vizuri sana. Yaani they were shining, they were looking good, walikuwa wanakaa pesa vizuri. Mimi nikajiambia hii kitu hata kama sijaielewa, hii kitu hata kama sijui vile watu wanavyofanya, itabidi nikakaa hapa. Unajua wanasema ukikaa na matajiri utakuwa tajiri, si ndio? Si ni kweli? Yeye ukikaa na watu ambao wanakunywa pombe pia utakunywa pombe, si ndio? Yeah, hata vile walikuwa wanatuambia ukiishi na mbwa for a very long time pia hata utajipata uko na viroboto. Tunaelewana jamani? The same way nikajiambia hivi inakaa kama watu wanajua vile ambavyo wanavyofanya. Nikaamua nitajua ile biashara kwa sababu ya kitu moja tu. Pia nami nikaweza kutengeneza pesa, nikaacha kumuitisha mzazi wangu pesa za kuweza kunilipia school fees pale. Na pia nikajiambia ile pesa ya kila siku ya ile matumizi pocket money, nikaja kufanya hii biashara, ile profit ambayo nitakuwa napata kila siku itanisaidia. To cut the long story short, niliweza kuanza. Ila kwa kweli hata zile pesa za kuanza, maanake unahitaji pesa kuanza hii biashara, sikuwa nazo. Niliuza simu ambayo ilikuwa zawadi, nilikuwa nimepewa na mwalimu wangu wa physics, nikaanza biashara. Mbona niliuza simu, jaribu kuambia mamangu kuhusu biashara, hivi hakuwa anaelewa niaje nitakuwa engineer na pia bado nifanye biashara. Akaniambia wewe enda shule usome, maneno ya biashara achana nayo. Ndiposa nikauza simu yangu nikaanza biashara. Ya nikaanza polepole, nikaelezewa bidhaa na nikakuja nikafundishwa a few things here, ningependa nishare na some of us today. Nikaambia in this life you have an option. One of the options is you can choose to pay now and play later. Yaani unaweza choose ukatia bidii sasa hivi kwa maisha yako ukakuja kucheza baadaye. Ama ukaamua kuleta mchezo sasa hivi, you play now, baadaye utalipia kwa gharama kubwa kidogo. Na maana gani? Usipotia bidii, hiyo siku nilikuwa hapo alikuja akatuambia usipotia bidii, wakati utafika utakuwa unang'ang'ana na hizi vitu kwa life yako. Kumbuka nilikuwa miaka 19 wakati ule. Na sasa hivi nataka nieleze in the context ya sasa hivi. Imagine wewe umeajiriwa sasa, unalipwa maybe 30, 40, 50, 100,000. Yule ambaye amekuajiri akipata bei ya mafuta imepanda, like kila baada ya tarehe 15 anapandishaga bei ya mafuta ama anashukisha, ule mwajiri wako hata kuongezea mshahara ama atakuongezea. Vile chakula kilipanda juzi hawakusema tuongezee mshahara, bado tunaendelea. Vile ambavyo tunapewa ushuru kila wakati, hautaongezewa mshahara. Vile ambavyo tokens saa hizi ukinunua za 1000 tu 300 unapewa tokens. Ule ambaye amekuajiri hata kwambia hii tokens unapata 300, wacha tukuongezee another 1000 ili uweze kununua, utaweza kusurvive with what you are given. Alafu vile ambavyo sasa hivi watu wanarudi shule, watoto walikuwa wanarudi shule leo jana, vile watu wanaendelea kufanya hizi vitu zote, ile income ambayo unapata hauwezi kufanya chochote about it. So zile siku nilipokuwa naanza biashara nikaambia Fred, ukianza biashara yako wewe ndio utaweza kuamua zile pesa ambazo ungependa kulipwa. Na nikaambia ukitia bidii zaidi utakuwa unaweza kuishi maisha bila hata kusikia uchungu wa hizi vitu ambazo zimeandikwa hapa. Kuna mtu sasa hivi akienda kwa supermarket ataweza kuangalia ile unga kidogo ya bei kidogo, ataangalia ile mafuta ya bei rahisi, ataangalia ile sukari ya bei rahisi. Akienda kupanda matatu pale, hata ingia matatu saa 1, atangoja ya saa 3 wakati wameshukisha bei ya kwenda nyumbani. Am I talking to somebody? Jamani, tunaelewa? So hizi ndizo vitu ambazo nilikuwa naambia usipotia bidii sasa hivi, hiyo siku utakuwa na regret, manake kumbuka uko peke yako, kuna watu wengi wanakutarajia. Na pia kitu ya pili nikaambiwa, Fred, usipotia bidii unapoenda kumaliza shule hakuna kazi la kusubiri, ama kuna kazi la kusubiri wakati unamaliza shule? Jamani, nauliza swali, kuna kazi la kusubiri? Hakuna. Watu tuna graduate over 500,000, but unfortunately 75% of those people hawana mahali pa kwenda. Hivi itakuwaje wewe unamaliza shule una cheti chako, lakini hicho cheti hata afadhali yule mwenye alienda shule. Juzi walikuja wakafanya research wakasema wale watu ambao wanamiliki nyumba ama the homeowners we have in this country, 80% of them ni wale hawakuenda wakapata hata degree, hawajasoma. Unashindwa kwani kusoma na success iko na shida gani? Sijui kama ulipata hiyo research. Ina maana ya kwamba wale watu kuna vitu wanafanya tofauti. Watu wana strike kila siku, gharama ya maisha ndio hiyo. So at the end of the day nikaambiwa, Fred, you have to take charge of your life ili usikuje ukajipata kwenye shida kama hizi. Nikaambiwa ukitaka kujipata kwa shida kama hizo, hii ndio inaanzaga hapa. Hapa ni vile watu wanavyopata pesa.
Hapa ndipo watu wanalipwa. Yaani ukitaka kupata pesa, either ukuwe umeajiriwa, either ukuwe na biashara yako, hii ni employed, self employed. Hawa watu they sacrifice their time for money. Yaani lazima ukuje kwa ofisi kama hii ufanye kazi for 10 hours ili ulipwe. Jamani, tunaelewa no? Tunaelewa no? Usipo show up hakuna mtu atakulipa. Hawa watu they really work so hard but they are highly underpaid. Kweli ama uongo? Si ni kweli? Yes. Lakini nikaambiwa hivi, this is the left hand side of the quadrant. Nikaambiwa hivi, on the right hand side kuna watu ambao wako sehemu ambayo they work very hard but also very smart. Kwa mfano wale ambao wanafanya biashara, the business people, yeah? Unakuta mwenye biashara ako na what you call a business system. Ambia rafiki yako a business system. Mwambie business system. A business system ni hii kitu ambacho haikuhitaji wewe ukarauka asubuhi ukaenda kuripoti sehemu fulani kama huyu ili upate pesa. Na kwenye biashara yetu siku ya leo, what we have is a system. Wewe unakuja unawafundisha watu, unaweza kuwa uko Rwanda ukakuja ukafundisha watu hapa Kenya kufanya biashara, wakafanya bila wewe kukua pale. That is what you call a business system. Tunaelewana jameni? Lakini ile ambayo wewe lazima ukaamka kila siku ukaenda pale, you will never have what you call a residual income. Pesa ambazo hata zina zaidi ya ile mahitaji ambayo uko nayo. Nikaambia wale watu wakitengeneza pesa zao vizuri because they have a system, wanakuja wanakuwa investors. Kwa mfano mwenye hii nyumba hata hatujui ni nani, lakini anapata millions and millions of Kenya shilling in terms of rent. Amekuja akakuwa investor. This particular person does not even need to show up. Akona watu ambao wanamfanyia kazi na pesa zinaenda kwa akaunti yake. Tunaelewana jameni? Nikaambia if you really want to make it in life, you need to work so hard ukakuwa the right hand side of the contract. Na wakati nilipokuwa nakuja hapa wakati ule niliambiwa ile biashara ambayo nayokupa siku ya leo itakusaidia, maanake iko na system na unaenda kutengeneza pesa mzuri mpaka ukakuwa one of the investors in the coming near future. Am I talking to somebody? So nikiwa pale nikajiuliza, kwa kweli ni kitu ambacho kinaweza kuja kunisaidia, lakini nikaambiwa hivi, to be on the right hand side of the contract, huwezi ishi a normal life like an ordinary person, because yule mtu an ordinary person kazi yake ni ako na kitu ya kuweza kusomesha watoto wake mahali anapoishi. They don't care about the quality of life. Are you getting what I'm saying? Wakaniambia ukitaka kuishi maisha on the other right hand of the contract, lazima ukakuwa na vitu ambazo zinakumotivate kuishi maisha mzuri. Kama sisi hapa, nani angependa kuendesha gari nzuri kaa hili? Kama unaendesha yako ni sawa, lakini wale hatuendeshi kama hii. Nani angependa kuendesha gari nzuri kaa hii? Wewe uko na yako, hutaki? You have yours like this one. Uko na yako kaa hii? Oh, una na hutaki kupata kaa hii. Unataka? So ndio nauliza nani angependa kuendesha gari nzuri kaa hii? Weka mkono, unajua mimi sipeani, mwenye anapeana ako huko, si ndio? Weka vizuri ya kuona, tungependa kuendesha gari nzuri kaa hii, si ndio? Aha. Nani angependa kuwa na nyumba nzuri kaa ile pale? Si kuishi kwa kibanda. Very good. Nani angependa kusafiri dunia, ukatoka nje ya Afrika, ukaenda Europe, ukaenda wapi, ukaenda tu kujienjoy tu, umelipiwa kila kitu? Na nani angependa kukuwa na kitu inaitwa financial freedom? Hivi ikawa pesa sio shida kwako. Nani angependa hivyo? So kwa biashara yetu ya NeoLife, that is what they offer. Hiyo ndicho kitu ambacho wanakupatia. Tunaelewa jameni? Tunaelewa na? Na before hata tuongee kuhusu pesa, lazima ukaansa some of these questions. Please weka simu silent ama vibration. Hii biashara ni nzuri kwa watu ambao bibi uko hapa. Nilipokuja hapa nilikuwa na hii, I was worried. Nitaweza kumaliza chuo vipi? Nimeitwa sana, utaweza kupata pesa. Na hii biashara kumbuka ni ya kila mtu. From 60 to 70 years, these are some of the things you can be able to get. Ikifika hizi miaka, health yako iko chini. For those of us who have our parents, it is good for you to realize the beauty of having this business because of our parents. Akizeeka, health cost yake ndio diabetes, pressure zimekuja zikapanda. That's why we need NeoLife. Unakuta pia pesa kwao hakuna, that's why you need a business that will be able to take care of them. Unakuta ile pesa alipewa baada ya kuretire haiwezi msaidia. Unakuta gharama ya maisha kwake imepanda. Maybe wakati alikuwa analipwa 100,000 kwake ilikuwa sawa, basi hizi maybe 100,000 haiwezi msaidia. Na pia baada ya kuretire hata hajui ataenda wapi. That's why tunakwambia NeoLife can be able to take care of you. But the question is, zile bidhaa ambazo Selina alikuja akatueleza siku ya leo, Hivi tunafanya biashara vipi jamani? Utakuja upewe hizi bidhaa uanze kuzizungusha kule nje kama hoka? Hapana. Ile biashara ambayo tunayofanya tunaifanya hivi. Kule nje yule ambaye anatengeneza bidhaa kama kampuni yetu ya NeoLife ile umeambiwa ilianzishwa kule Marekani. Wakitengeneza bidhaa zao kule nje unakuta lazima wafanye advertisement, lazima kukuwe na distributors, wholesalers, retailers. Unanielewa jamani? Wewe kama consumer huwezi uende ukazichukua kwa ambaye ametengeneza zile bidhaa. This is what we call sales and marketing. But kwenye biashara yetu, this is what we do. NeoLife wanawatoa hawa watu wa katikati kabisa. Ndiposa kijana kama mimi Fred, wakati nilipokuwa nakuja miaka 19, niliweza kuweza wakatoa wale watu wakanipatia leseni ya kuweza kufanya kazi na wao. Haijalishi una miaka ngapi, umesoma, unajua lugha gani, hujui gani, kitu cha maana ni whatever you want to achieve in this business. Tunaelewana jamani? So once you understand that, NeoLife gives you a platform to own your own business. You become a partner with NeoLife, mnakuwa partners na NeoLife, wanakupatia license ambayo unaweza fanya biashara nayo. Hiyo kitu imeandikwa 36 points, nakuja kueleza ni nini sasa hivi. Ukiweza kujoin NeoLife, this is what you require. You need 10,000 Kenya shilling. Ile pesa nilikuwa nakwambia niliuza simu ili niweze kukua mwanabiashara wa NeoLife. Utakupatia international license. Upata literature materials, yani begi ambayo ina vitabu ambavyo unavyovihitaji kuweza kuifanya biashara. Sasa hivi naona uko na kitabu chako unachokiandikia. Watakupatia catalog, price list, yani kila kitu ambacho unachokihitaji kuweza kufanya biashara yako. Unanielewa? Alafu kitu ya tatu watakupatia a product, a free product, most important yako ya kuweza kutumia uweze kuweza kukua nayo. Alafu kuna kitu moja imeandikwa pale 36 points, hiyo ndio nataka nieleze. Wakati Selina alikuwa anatuongelesha hapa, alituambia kampuni yetu iko in more than 50 countries around the world, si ndio? Kumbuka ya kwamba hii product alitueleza inaitwa Provitality ndio inauzwa hapa Kenya, ndio inauzwa Canada, ndio inauzwa in the US, Uganda, South Africa, Togo, Benin, kote South America, ukienda Mexico ndio inauzwa huko. Lakini tuweze kuelewa pia hizi nchi economy zao ni tofauti. Kuna wale maisha ya gharama ya maisha iko juu, kuna wale gharama ya maisha iko chini. Na distributor watu wote ni the same. Yaani tunafaa wote tukakuwa in the same level. So kampuni ikakuja ikaward the products the point value system. Hivi ikawa ukinunua product moja hapa inaitwa Provitality hapa Kenya, it's worth 36 point in Kenya, it's worth the same point in Australia, it's worth the same point in the US. Alafu wakasema because tunataka tulipe watu vyema, hizi point itakuwa equated to US dollars. That is, one point is an equivalent of $1 US. So wakitaka kujua hapa Kenya tumefanya biashara kiasi gani, kama ulinunua Provitality wanasema that business is worth $36. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Ni the same like wale watu tunatumia Safaricom. Si kuna Bonga points. So that's how they know the size of your business. Please be attentive with that point. Hiyo kitu ya points, because kila kitu utaongea itakuwa kuhusu those points. Tumeelewana mpaka hapo? So that is the first way to start. Kumbuka nilikuambia niliuza simu yangu ili niweze kuanza hiyo kupata hiyo 10,000 shilling. Kitu ya pili, huenda ikawa pia wewe hautaki tu kuanza, unataka kuifanya kama biashara. Tunakueleza you can start with a bigger package. Kuna bigger package ya 25,000 which has got more products yako ya kutumia ya your personal na pia zingine unaweza za kuweza kuuza, unaweza kuwa nazo, that is worth 100 points. Utapewa pia the international license, everything you said you get, but the difference is the quantity of the business. Iko worth $100. Si hivyo ndivyo tulisema? Umenielewa mpaka hapo? This is worth $100. Ukisikia hiyo ni kidogo, you can start pia na ile ya 45,000, which is an equivalent of $250. The difference is the products. The difference is yani stock yako ile umeanza nayo. Ukianza hapa pia kuna recognition ambayo utapata, nitaweza kuieleza baadaye. So this is what you will receive once you start the business. So ni sawa sawa? Yes, you need to work on the slide, Caesar. Si ndio? The slide. Eh? I mean later. Nitakueleza. About the manager and the Yeah.
Yeah. Oh, yes.
And then pia unaweza kuja ukaanza na ile package kubwa ya 68,000 which is worth $500. Unanielewa jamani? Sijui kama unanielewa. The difference ni stock. Ule ameanza na 10,000 na ule ameanza na 68,000, tofauti ni ile stock ambayo anaanza nayo. Tumeelewana mpaka hapo? Now, how do you make money in this business? Tunatengeneza pesa vipi? Sasa umeanza na stock ya 60,000, ya 10,000, ya 100,000, ya 1 million. How do you make the money? That is the question. Si sawa sawa? So, how do you make the money? This is how we make the money. Kutoka nianze hii biashara 10 years ago, this is what I've done to make my money. Baada ya kuanza na stock, whichever stock you start with, the first thing we tell you is to do what? To do what?
Use the product.
Use the products. Tumia bidhaa. Unanielewa jameni? Zile umeanza nazo hata kama ni zile za 100,000 or 10,000, kitu cha kwanza ni wewe tumia. Ukishatumia, you are going to earn what? Some points because ulishanunua kwa kampuni. Tumeelewana mpaka hapo? Kitu ya pili tunakwambia hivi, eleza rafiki yako kuhusu hizi products. Unamweleza nini? Unamweleza ile bidhaa wewe ushatumia vile ambavyo imekusaidia. Hello, unanielewa? So ukishatumia kitu ukafaidika nacho, ndicho leo unaambia rafiki yako hivi, nilitumia hii bidhaa ikanisaidia. Kwa mfano, nilipoanza biashara, niliweza kutumia ile bidhaa Serena alituambia, ile ya kusoak nguo zako na tona risu na alika hakuna kusugua. Ilikuwa rahisi kwenda kwa rafiki yako kumwambia hivi, kuna hii sabuni ambayo hata uhitaji kusugua manguo. Jameni, tunakuomba tumia pia nayo ukaweza kupata manufaa. So yule rafiki yangu akitaka kununua ile product, haezi kuja hapa kwa NeoLife akanunua. Itabidi alipe pesa kama friend niweze kununulia product, niweze kumuuzia nipate faida. Unanielewa mpaka hapo? Ndiposa nikakwambia niliona hii biashara kama kitu ambacho kitakachonisaidia kuweza kupata pocket money yangu kila siku. How? Because I was using these products to sell them to my friends to be able to make some profit. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Aha, na kitu ya tatu nayo, which is very important. Ukishatumia, ukishauzia rafiki yako pia, kitu cha tatu nakwambia ni hivi, share this opportunity. All of you, if I'm not mistaken, all of you, whether you have a NeoLife t-shirt or not, kuna mtu sehemu fulani, sijui ni nani huyo, alikuja akakwambia kuna biashara nzuri ambayo unaweza ukaifanya, ndiposa ukaalikwa hapa siku ya leo. Kweli ama uongo? Ni kweli ama ni uongo? Somebody, somebody, somewhere, I don't know who, alikuja akakwambia tafadhali nenda pale kwenye ofisi ya NeoLife utaweza kuelewa zaidi kuhusu hii biashara. And that is what I'm trying to do by sharing this opportunity. Now this opportunity, once I share, you don't earn points by kuleta watu. Hapana, you earn points by hawa watu wakuja wajiunge na wewe na wafanye ile kitu ya kwanza gani, watumie pia, si ndio? Na waweze kuwauzia marafiki zao pia wapate faida. Unanielewa? So they repeat the first two and they also get others on board. You are going to earn more points. And most importantly, we are going to train you. Mimi sikuwa najua kuongea vile ambavyo navyoongea hapa siku ya leo. Niliweza kufundishwa. Kuna ile training ambayo tunafanya kila wiki. Utaweza kufundishwa na yule ambaye alikualika siku ya leo. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana mpaka hapo? That is how the business works. As simple as that. And once you do that, I'm going to do an illustration. This is what happens. You come, you use the products. Sawa sawa? You share these products na opportunity. Unakuja unapata a few customers hapo, unaeleza rafiki yako Tom, Mary and Joe, anakuja anafanya kama wewe. Ukiweza kujenga network ambayo iko na around 20 to 30 people who are giving you around 4,000 points worth of business volume, unaitwa mtu anaitwa director. And as a director unapata pesa ngapi pale? Pata pesa ngapi pale? 50,000, na unaweza fanya kazi nini? Part time. I became a director after 3 months in the business. So it is possible for everybody. Baada ya miezi 3, at the age of 19 years, I could make almost that kind of figure. Unanielewa jamani? Tunaelewa, no? So haijalishi, bora yako tu kazi yako ni moja, kuambia rafiki yako kuhusu hii biashara. Tumeelewana? But inaanza hapa. This is where it starts. Unaanza kama distributor, ule ambaye ameanza na 10,000. Unakumbuka ule ameanza na 10,000 shilling? Huyo ndiye anaitwa distributor. Hapo utakuwa unanunua bidhaa na 25% discount from the company, utakuwa unapata faida.
Ndo nilikuja nikauza simu yangu nikakuwa distributor. Baada ya kukuwa distributor nikakuwa naweza kuchukua products from the company at a discount. Nikaweza kueleza marafiki zangu kwenye hii biashara. Mwezi wangu wa pili nilikuwa na around 4 people in my business. Out of these 4 people tulikuwa tumeweza kutengeneza at least this kind of points. Nikaitwa mtu anaitwa manager, nikapewa my first bonus check on top of the profit ya 579 Kenya shilling, 579 za Kenya. Nikaenda kuonyesha marafiki zangu wakanicheka wakaanguka kule. But yule ambaye alikuwa amenialika akaniambia ukitaka kuweza kutengeneza points mingi, leta marafiki wengi pia nao waweze kutumia bidhaa na waambie wenzao. Mwezi wangu wa pili nakumbuka tulikuwa watu 18. Niliweza kukuwa na point kama hizo, wakaniita senior manager, wakanipatia bonus check of around 7,500, 7,012 Kenya shillings. Unaona hizi budgets ziko hapa, utapata between 1,500 to around 10,000 shillings. Unanielewa? So yangu ilikuwa about 7,012 Kenya shillings. The third month we were around 40 people plus. Nikatengeneza biashara ya director. Wakati ule 2010 I got a check of 35,656 Kenya shillings as a director. Unanielewa? Na nikaendelea kujenga biashara yangu. Nikaona ile pesa ikigrow from 35,000 to 6 months over 40,000 every month. One year to over 50,000 shillings. That was, I was 20 years of age. At 21 years of age, I built a business which was paying me not less than 80,000 Kenya shillings. I was not only able to pay my school fees, pia niliweza kulipia my sister's school fees kutumia hii biashara. Tunaelewa jameni? Watu waliweza kwenda high school, wakaweza kumaliza chuo, wengine wakakuja university wakafanya course zao. Pesa zote niliweza kuzitoa kwenye hii biashara. Na wakati ambapo nilipokuwa na graduate, nilikuwa nimejenga biashara ambayo inanilipa more than 100,000. I chose to retire. Mimi sijaitafuta kazi yoyote. Kutoka nimalize high school, nikaenda chuo kikuu, this is the business that I do. Sijawahi enda nikavaa suti yangu kwenda kuripoti kwa bosi yoyote. NeoLife, they are not my employers. NeoLife are my business partners. Tunaelewana jameni? Yes, I don't report to anybody. Naweza amua kuja kazi saa 9, naweza kuja kazi saa 10, naweza kataa kukuja nikafanya biashara yangu maybe sehemu nyingine. It does not matter. I have the freedom of time. I've been able to build a career in business. Yes, niko na cheti cha kuitwa wewe ni engineer, lakini sijafanya ile kazi. Hii biashara ambayo ndio naipenda zaidi. Nanielewa jameni? From the business nimeweza kusafiri, nikapelekwa sehemu mzuri mzuri, tuweza kuziongea baadaye. Baada ya kumaliza shule in 2016, nakumbuka mzazi alikuwa ananiuliza, "Fred, uko sure kweli hii kitu ndicho ungependa kufanya? Uko sure kweli hii ndio kazi ambayo ungependa kufanya?" 2017, uko sure kweli? Unashindwa kitu ya kumjibu. Yeye anaona unatengeneza pesa zako, but kweli uko sure? 2018, kweli uko, yani uko sawa, hii ndio biashara unataka? 2019, kweli uko sure? Unajua mzazi ni mzazi, unanielewa? Lakini wacha 2020 ifike, corona ikuje, watu wakapoteza kazi. Unakumbuka watu wakipoteza kazi, biashara zikafungwa, watu wakarudi in their villages. Sasa ule wakati tunafanya Zoom kwa nyumba, pesa zinaingia. Watu walitaka vitamin C zetu, walitaka chelated zinc zetu, walitaka sanitizers zetu, tuko na care nzuri, pesa tutakuwa tunatengeneza kila kila mwezi. Unanielewa? So unakuta unatengeneza so much money hata pesa zingine uzihitaji. Nakumbuka wakati ule tulitengeneza pesa, yeah. Mzazi anauliza, uko sawa Nairobi kweli ama tukutumie kitu? Naambia mimi niko sawa, hata unawatumia pesa waende kutumia nyumbani. Unanielewa? By the end of that year we had made so much money from this business. Nakumbuka rafiki yangu akiniambia hizi pesa zinatengenezwa in this season, the next season hautazipata. Unanielewa? We made so much money that I remember during COVID watu wakilia, oh, kumeenda kukakua kukafanya. I remember walking into a showroom and getting myself a brand new car because of this business. Sijui kama unanielewa. Kununua gari si hoja, watu wananunua hata saizi. But what excited me most was to buy a car during when everyone else is complaining hakuna pesa. Unanielewa? That's not any other car. If you get yourself a German machine because of this car, a Volkswagen Mark 7 because of the business, unatoa more than 1.5 million shilling unapea dealer akupatie gari. Sio ni biashara nzuri jameni? Si ni biashara nzuri? So whoever invited you, I don't know. But walikualika kwa sababu they know that ukiamua kufanya hii biashara itakutoa kutoka sehemu moja ikakupeleka kwenye sehemu nyingine. Na kama mimi Fred niliweza kuanza nikitoka pale chini.
Nikiuza simu yangu nikaanza hii biashara. Leo hii nimefika sehemu ambayo nashukuru Mungu kwa sababu ya hii biashara. Naamini kitu moja. Nyinyi ambao mmekuja hapa siku ya leo, mimi sijui whatever you do, but naamini hivi, ukipigania ndoto zako, ukipigania zile vitu ambazo ungependa kuachieve kwa maisha yako, hii biashara inaenda kukusaidia ukaachieve a lot of things in your life. Nanielewa jameni? Ya, na sijafanya sana, kuna wale watu hata wamefanya zaidi. Atamwalika one of our upcoming PTs akuje atufungie mkutano atuambie hivi ukitengeneza afya ile Selina akikwambia hivi, ukitengeneza pesa zile Fred amekueleza siku ya leo, can you travel the world because of this business? Unakumbuka nikiwauliza nani angependa kusafiri? Sasa ningependa nikuitie yule ambaye pia naye amekuja akaonja kidogo kusafiri, atuambie what can be able to happen ukiamua kujoin hii biashara. So kwa makofi tafadhali.